Kanzu. Kama ushaona hii Jesus of Nazareth, umewahi iona hiyo movie?
Eh.
Kina Yesu alikuwa anavaa kanzu kama masinzi, kama mimi, si ndio? Hebu sikia maandiko. Mwalimu nisomee Luka 3:11. Luka 3:11.
Luka 3:11.
Inasemaje?
Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu.
Naam. Umesikia dada yangu? Yesu anasema mwenye kanzu mbili na A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwal azizul ghafur. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji, tunawakaribisha tena katika mtandao huu wa Yusuf DA-WAA. Leo hii tukiwa katika sehemu ya Githurai, Mumbi, sehemu za Mumbi, na leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumepata mama yetu hapa na amekubali kutusikiliza ili tuweze kumfikishia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo katika kitabu cha Qur'ani na vile vile yaliyomo katika kitabu cha Biblia. Mama, hebu tungependa tuelezee jina lako kamili, unaitwa nani?
Naitwa Catherine Mutheu.
Catherine Mutheu. Wasiata?
Kuseo.
Wasiopio?
Eh.
Na mimi naitwa Saidi Mwirigi, na mimi kwa dini yangu mimi ni Muislamu. Sijue dini yako ni dini gani?
Christian.
Wewe ni Mkristo. Na nikuulize, na si kwa ubaya, ni kutaka kufahamu tu. Unajua sisi ni Waislamu na mara mingi huangalia katika televisheni ama tukisikia watu wakihubiri ya kwamba Ukristo umegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Kuna Wakatoliki, kuna Wasabato ambao wanaendaga Jumamosi, katika kanisa. Yaani kuna kanisa nyingi, PACG, PAG, Kavoronokia. Wewe uko katika dhehebu gani katika kitengo cha Ukristo? Unaendaga kanisa gani? Unaendaga kanisa gani?
Kiasi tu.
Haya, sawa. Mama anaangalia Biblia kidogo, wacha atuelezee anaendaga kanisa gani. Naam, ni katika DA-WAA MITAANI na Waislamu. Hii ni kazi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituachia, na pia katika kitabu cha Biblia tunaambiwa Isaya 1:18, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenyu zikiwa nyekundu kama damu, kwa kule kusemezana maneno ya Mungu, basi Mungu atawasamehea madhambi yenu yawe safi kabisa kama birauli. Naam mama, umeniambia unaenda kanisa gani?
First Israel.
First Israeli. Naam, hiyo ni kanisa iko hapa Kenya ama iko Israeli?
Iko hapa Mumbi.
Iko hapa hapa Mumbi. Na katika hii kanisa yenu mnamfuata nabii yupi? Unajua kuna Ibrahimu, kuna Musa, kuna Yesu, kuna Muhammad. Sijui mnamfuata mtume gani? Huwa mnamfuata mtume gani?
Hebu rudia tena.
Katika hii kanisa yenu mnamfuata mtume yupi? Unajua kuna kanisa zingine pengine zinafuata Ibrahimu, zingine zinafuata Musa, zingine zinafuata Muhammad, zingine zinamfuata Yesu. Wewe unamfuata nani?
Yesu.
Yesu Kristo. Na huyu Yesu Kristo alikuwa akienda katika hii kanisa ambayo unaienda ya Israeli? Alikuwa anaingia kanisa ambayo unaingia huko mama, ama ushapotea?
Niko.
Okay, alikuwa akienda katika kanisa gani Bwana Yesu?
Bwana Yesu alikuwa anaenda katika makanisa zote.
Alikuwa anaenda katika makanisa zote. Sasa wewe na Biblia ni gani, ni nani mkweli? Tukufuate wewe ama tufuate maandiko ya Biblia?
Tufuate Biblia.
Na sasa katika hii Biblia, je, uko na andiko ya kwamba inaonesha huyu Bwana Yesu alikuwa anaenda katika kanisa ambayo wewe unaifuata? Uko nalo andiko?
Sina.
Hauna andiko. Hebu msomaji nisomee katika kitabu cha Yohana 14:6. Na ungekuja hapa ingekuwa aula zaidi. 14:6, kitabu cha Yohana Mtakatifu. Tuangalie mafunzo ya Bwana Yesu. Maana najua mnaimbaga kila siku kanisani mkisema yeye ndio njia na ukweli. Si ni kweli kabisa? Na nadhani kitabu cha Biblia unakiamini kabisa 100%. Unakiamini kitabu cha Biblia kabisa?
Nakiamini.
Hebu tusikize maandiko, kitabu cha Yohana 4:16. Yohana 4 mstari wake wa 16 ama 4:6. 14:6 Yohana. Uzee ndio huyu. 14:6 Yohana. Yesu anasemaje?
Kama umefika tuende pamoja.
Haya.
Aha. Inasema
Sauti.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima.
Naam. Naam. Naam.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu, njia ya mimi.
Ndiyo. Unasikia Bwana Yesu vile amesema katika kitabu cha Biblia ya kwamba yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kupitia kwa njia ya nani?
Yake.
Njia ya Bwana Yesu, sawa? Je, Bwana Yesu aliposema ya kwamba yeye ni njia alimaanisha nini? Tumkanyange tupite juu yake ama alimaanisha nini ukisikia andiko kama hii?
Tufuate njia zinazostahili.
Tufuate njia ambazo zinastahili, ambazo yeye alikuwa anafuata, si ndivyo hivyo?
Ndio.
Na tunaambiwa ikiwa wewe unamfuata Bwana Yesu ndiyo njia ya kukufikisha kwa Mungu. Bila Yesu huwezi kufika kwa nani?
Kwa Mungu.
Yaani ina maana huwezi pata uzima
wa milele.
Na je, kulingana na maandiko nimekuuliza kama kuna andiko moja Bwana Yesu alikuwa akienda katika kanisa ambao unaenda wewe. Umeniambia uko nayo ama hauna?
Sina.
Hauna. Je, nikikutolea katika maandiko kuna sehemu Bwana Yesu ama nikufundishe kidogo mafunzo ya Bwana Yesu katika kitabu cha Biblia, je, utakubaliana na mimi?
Ndio.
Tukikuta mfano huyu Bwana Yesu katika ibada zake pengine alikuwa anarukaruka, anacheza cheza, je, utakuwa ukifanya kama Bwana Yesu anavyofanya kwa Biblia?
Ndio.
Hebu mwalimu nisomee katika kitabu cha Mathayo 11:29. Mathayo 11 mstari wake wa 29. Tunajaribu kufikisha Injili kama ilivyoandikwa na waandishi. Mathayo 11:29. Mathayo 11:29. Naam.
Tuko pamoja mamangu.
Endelea soma.
Inasema jitieni nira yangu.
Bwana Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu mimi Bwana Yesu,
mjifunze kwangu, kwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Hayo ni maneno ya Yesu katika kitabu cha Biblia, dada yangu. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo ili mimi na wewe lazima tumfuate nani?
Yesu.
Yesu, maana yeye ndiye njia na ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kupitia njia ya nani?
Ya Yesu.
Hebu tuangalie Bwana Yesu katika njia zake alikuwa anaabudu vipi kwanza. Mwalimu nisomee kitabu cha Mathayo 4:10, Mathayo 4:10.
Mathayo 4:10.
Mathayo 4:10 ama Mathayo 26:39 moja kwa moja. Tuangalie mafunzo ya Bwana Yesu katika kitabu cha Biblia, tumfikishie 29 moja kwa moja.
20:29.
26:29. 26:29. Kitabu cha Mathayo mtakatifu.
29.
Inasemaje? 29.
Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu.
Aya 26 39. 39, 36, 39 kwanza. Soma tu 39.
Akaendelea mbele kidogo.
Tunaambia Bwana Yesu katika ibada zake, maana huyu Bwana Yesu si alikuwa anamwabudu Mungu.
Ndio.
Tunaambiwa katika ibada zake Yesu, ndakuonesha na mfano. Bwana Yesu akaenda mbele kidogo, soma. Akaendelea mbele kidogo.
Akaanguka kifulifuli.
Tunaambiwa Bwana Yesu akaanguka kifulifuli, akaomba akisema,
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Sawa, tulia. Kwa hivyo tunaona kwa mafunzo ya Bwana Yesu aliendelea mbele kidogo. Sawa mamangu? Akaanguka kifulifuli akafanyaje? Akaomba, sawa? Kumbe Bwana Yesu katika ibada zake kitendo kimoja alikuwa anafanya, alikuwa anagusisha uso wake wapi?
Chini.
Wakati wa kuabudu, sawa?
Ndio.
Leo mama yangu nikikuuliza swali, ukikuta mtu pengine siku ya Jumapili ama siku yote amefunga macho, amepiga magoti, ameangalia juu mbinguni, utajua ni wa dini gani?
Hapana.
Haujui. Wakristo wanaabudu wanapiga magoti ama wapigi?
Wanapiga.
Kwa hivyo Mkristo katika ibada yake anapiga magoti, sawa? Anaangalia juu mbinguni. Sawa sawa mamangu.
Ndio.
Na kuna Wakristo wengine utaona wakipiga ukuta wanasema pasundiri pasundiri pata, sawa? Lakini tunaona katika ibada ya Bwana Yesu anaanguka chini, anaweka uso wake chini kabisa, anamuomba Mungu, sawa? Ni kina nani wanaabudu hivyo? Ni Wakristo, ni Waislamu, ni Baniani?
Wanaabudu yaani aje Waislamu.
Wakiweka uso chini. Waislamu. Kumbe katika matendo ya Bwana Yesu kitendo kimoja anafanya ni cha dini gani?
Waislamu.
Ya Waislamu. Na Bwana Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, katika andiko la pili tulilosoma, sawa? Na hili pia katika la kwanza tunaambiwa yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka apitie njia nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Bwana Yesu, sawa? Na njia yake ya kwanza alikuwa anaanguka chini, anasujudu kumwomba nani?
Mungu.
Njia ya pili, mwalimu nisomee kitabu cha Luka 4:16.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Luka 4:16.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Unaona mamangu, tunaambiwa akaenda Nazareti, huyo ni Bwana Yesu, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika nyumba inaitwa sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Umesikia hapo?
Ndiyo.
Je, ni unajua nini maana ya desturi? Desturi.
La.
Haujui? Okay, desturi ni tabia ya mtu ambaye amezoea kufanya. Pengine kama Mkristo desturi yake akifanya ibada anafunga macho, anapiga ukuta, sawa? Lakini ya Bwana Yesu tunaambiwa desturi yake alikuwa akiingia katika nyumba inaitwa sinagogi. Inaitwa nini?
Sinagogi.
Je, unajua sinagogi ni nini?
Hapana.
Haujui. Na kusema haujui si makosa, ndiyo nusu ya kujua. Hebu muoneshe sinagogi, muoneshe kabisa aone, ajue nini maana sinagogi. Muoneshe.
Sinagogi.
Hebu jisomee mwenyewe.
Sinagogi.
Msikiti wa Wayahudi.
Asante sana. Leo hii mama yangu ukimuona mtu siku ya Jumapili amechukua Biblia, anaingia katika kanisa, huyo utajua ni wa dini gani? Kila siku Jumapili anaingia kanisani ama Jumamosi anaingia kanisani Jumamosi, Jumapili, huyo anakuwa dini gani? Anakuwa Mkristo ama Muislamu?
Mkristo.
Anakuwa Mkristo. Very good. Na ukiona Muislamu ama ukiona mtu ambaye anaingia msikitini kila Ijumaa ama kila siku, huyo anakuwa dini gani? Anayeingia msikitini anakuwa Mkristo ama Muislamu?
Muislamu.
Muislamu. Na tunaona Bwana Yesu kawaida yake alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Ambayo tutafsiri ya Biblia na walioandika Biblia wameongozwa na Roho Mtakatifu. Si ni kweli? Hawezi danganya, mambo yao ni ukweli kabisa, si ni kweli?
Ni kweli.
Hakuna siku malaika amewahi danganya, si ndio mamangu?
Ndio.
Na tumekuta kwamba huyu Bwana Yesu alikuwa anaingia nyumba inaitwa sinagogi, wakatutafsiria wakasema sinagogi maana yake ni msikiti, sawa? Na mtu ambaye anaingia katika msikiti anakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Kwa hivyo huyu Bwana Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Na amesema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, sawa? Ina maana kama Bwana Yesu alikuwa akiingia katika kanisa ili tupate uzima wa milele, inabidi tumfuate Yesu. Wapi? Kama ni kanisani tumfuate wapi?
Kanisa.
Na kama aliingia katika msikiti tumfuate wapi?
Ya msikiti.
Na kumbe Bwana Yesu alikuwa anaingia wapi kwa mujibu wa kitabu cha Biblia? Kwa sinagogi, sawa? Ambayo sinagogi ni nini?
Msikiti.
Ina maana huyu Yesu ni dini gani?
Muislamu.
Sasa mamangu asemaje, tunakukaribisha umfuate Bwana Yesu msikitini uwe Muislamu, unasemaje?
Nitafikiria.
Utafikiria, lakini tayari kidogo umeshajua ama umejua ukweli ya kwamba Bwana Yesu alikuwa anafuata dini gani?
Waislamu.
Kwa hivyo wewe mwenyewe utafikiria, alafu utakuja tutakupitia siku nyingine kama utakuwa tayari, tunakukaribisha kwa Uislamu.
Asante.
Uvaje kama Mariamu, si ushaona ile Jesus of Nazareth? Mary alikuwa anavaaje? Anajifunika vizuri, ukimwangalia utasema ni dini gani?
Muislamu.
Karibu sana mama yangu, tunashukuru kwa huo muda wako. Sijui kama kuna mtu mwingine mwenye swali. Dada yangu habari gani? Na huyu hapa habari gani dada? Hebu shuka kidogo tu hapa. Usione haya, ni mambo ya Mungu, usione haya. Usione haya. Jina lako unaitwa nani dadangu?
Eliza.
Elino.
Eliza.
Eliza. Eliza, nadhani umesikia tukisoma Biblia na tumesoma hata maandiko mengi sana. Tukakuta huyu Bwana Yesu, sio unampata Bwana Yesu sana? Ndio mnaimbaga kanisani, mbele mbele hata wale, nyuma nyuma hata wale, si ndio? Na tumekuta kwamba huyu Bwana Yesu alikuwa dini gani? Umesikiza vizuri kabisa.
Muislamu.
Uonaje dadangu leo ufuate Uislamu? Uwe kama Bwana Yesu upate uzima wa milele. Unasemaje dadangu?
Si mbaya.
Si mbaya, uko tayari kuwa Muislamu?
Si sahi.
Sio sahi, ni saa ngapi? Pengine kuna kitu inakuzuia ama pengine kuna pale ungependa pengine uko na swali ungependa kuuliza tukufahamishe, ndio maana tuko hapa. Unasemaje?
Mila na desturi.
Mila na desturi zenyu ama za Kiislamu ni wapi pagumu?
Waislamu.
Ni wapi pagumu?
Ni wapi pagumu hapo tukuoneshe?
Nimekaa nao sana Shauri Moyo.
Umekaa nao sana Shauri Moyo. Ni wapi pagumu pana kushinda hizo desturi? Ama ni kujifunika?
Kujifunika naweza penda.
Okay, very good. Hiyo ni kitu cha kwanza na ni muhimu sana. Na ni wapi hapo pana kufanya pawe na ugumu mpaka usiwe ni mwenye kuweza hizo desturi za Uislamu? Ni wapi hapo tukusaidie? Ndio maana tuko hapa.
Kuzikwa siku hiyo hiyo inakushangaza.
Pengine ni kuzikwa siku hiyo hiyo ama pengine ni mavazi.
Si shida juu hata ukikufa utazikwa tu.
Kabisa.
Hiyo ina shida.
Sasa shida iko wapi leo ujiunge na Yesu? Yesu alikuwa ni Muislamu. Dini nzuri sana, dini ya Uislamu. Sasa hii kwanza tuko katika mwezi unaitwa wa Ramadhan. Si ndio? Ni unajua ushasikia hiyo?
Naitwa naifahamu.
Sasa hii Waislamu wamefunga, wako katika saumu. Si ndio? Wewe wasemaje ujiunge na Uislamu? Tunakukaribisha katika Uislamu.
Kwa moyo mkunjufu.
Kwa moyo mkunjufu kabisa. Ama kwanza utafikiria. Uko tayari ama tukuje siku nyingine? Tukusilimishe saa hii, dini utapata, unaona? Tutakufundisha. Unajua hawezi jua kitu kama haujaingia ndani. Hizo sheria na desturi tutakufundisha polepole jinsi gani utaweza kukabiliana nazo, na ni rahisi sana Uislamu. Unasemaje?
Pitie ni kesho.
Tukupitie kesho. Sawa, dada amesema tumpitie kesho. Usisahau ni kikundi cha Tawhid Islamic Preachers ambacho kinatembea katika ulimwengu mzima ama Kenya nzima, kikikumbusha watu na kuwafikishia watu ujumbe ulio wazi, ujumbe wa dini ya Kiislamu. Kando yangu niko na shekhe mkubwa kabisa ambaye anaitwa Hamisi Abdalla. Nyuma ya kamera anaitwa Hussein Mwenja. Amir wetu kwa leo hayuko, ameenda nyumbani. Kwa hivyo hivi sasa mimi ndio amir wa kundi kwa hivi sasa. Kwa hivyo bado tunaendelea na Dawa Mitaani. Tunawashukuru sana na tunaomba kile ambaye anatazama katika hii video uklik pale, usubscribe na uweze kufikishia wengi video kama hizi ili watu wapate kujua ukweli na ukweli uweke huru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila dada, sijui kwa nini tunakukaribisha katika Uislamu. Unaitwa nani kwanza dada yangu?
Felistas.
Felistas nani?
Mwangangi.
Morangi wasiata?
Nasa.
Nesapio?
Aeni.
Mimi nimetoka sehemu za Matu, na wewe ni wa wapi?
Kitui.
Kitui. Very good. Kitui tushatembea tembea kidogo kufikisha mahubiri kama haya. Dadangu, leo wallahi tumekuja sehemu kama hii na tunawakaribisha watu katika Uislamu. Tukiwaambia Yesu alikuwa ni Muislamu, tukiwaambia manabii wote kutoka kina Ibrahimu, kina Musa, wote walikuwa Waislamu. Wasemaje dadangu wewe Muislamu?
Bado kudecide.
Bado kudecide. Na kwa sababu tuko hapa kwa ajili yenu, ni wapi pengine pagumu ungependa kujua kuhusiana na Uislamu? Swali lolote la Kiislamu kama tunajua tuweze kukufikishia.
Sasa maybe nifunze hizo desturi zenu nielewe.
Desturi zetu.